Na Doto Influencer, Doto Magari, mwaka 2024 bwana, umemwingilia vizuri sana ndugu yangu. Kwanza hongera na heri ya mwaka mpya mzee.
Unaona donge.
Naona donge.
Baba aliniambia mwaka mpya nikalie Ulaya.
Mwaka umeingia huko China ndugu yangu.
Sikukuu yote nimelia Ulaya.
Na ndio mara yako ya kwanza kusafiri nje ya nchi au ilikuwa?
Si balozi bwana, kwa nini niongope watu? Ndio mara yangu ya kwanza balozi.
Na nasikia kabla ya kufuatwa wewe na kampuni ambayo imekufuata inaitwaje?
GNM Cargo.
GNM Cargo. Dili lilikuwa la kina nani Mwijaku na Baba Levo kwamba unganishe kule kule, lakini ukatafutwa.
Sasa wale si wambea wanaharibu madili ya watu. Akaambiwa jamani, upa kipande hicho mwekeni mtoto wa mama Kizimkazi.
Ndio.
Influencer. Na kweli mimi nimeenda China nimesharikiwa kama waziri.
Sawa,
Watanzania wenzangu wote wananipenda China.
lawama ambazo zilikuwepo kina Mwijaku walikuwa wanaenda kwenye machimbo ambao wanaonesha bei ya kawaida ambayo ya chini ambao wauza biashara huko kulikuwa na stress. Kwa nini wewe Doto hukufanya vitu hivyo labda?
Mimi nimepelekwa na kampuni yangu GNM Cargo, nifanye masoko ya GNM Cargo. Kuwafuata wateja masokoni, kuchukua mizigo kupeleka godown. Sawa. Sijapelekwa mimi kwenda kuharibu soko la mtu au kumtajia mteja kanunua kitu bei gani. Na ndio maana wale wakawa wanajifanya wajanja sana, kumbe wamekosea. Ndio maana waambia mji walikuja kwa pupa, wamekuja wakubwa.
Sawa Doto, tumeingia 2024, 2023 ni mwaka gani kwako? Mimi naweza nikasema bora ulivyopita tu 2024 kutukague kidogo angalau.
Oya, mimi kwangu miaka yangu yote mimi ya pepo.
Wewe 2023 unawezaje kuongea?
Kwa sababu 2023 ndo nimeenda kumalizia sikukuu Ulaya. 24 hapa nimerudi. Kesho kutwa naenda zangu tena Japani na GNM Cargo.
Kwa mafanikio unaweza ukasema mafanikio gani ambayo umeyachuma 2023?
Mimi bado kwangu mimi siwezi kujisifia kama wale walioshuka Ubungo. Sawa? Mimi bado kabisa. Yaani mimi bado mdogo wangu. Mimi siwezi kusema tayari, maskini hana kiapo.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo siwezi kusema tayari. Kama hujitambui unaweza kusema tayari hapo ukaambia watu live. Mimi tayari nina mafanikio, mimi bado.
Ndio.
Narudia tena, maskini hana kiapo.
Yaani kwamba kwa mafanikio hayo maokoto hayo Doto bado.
Bado kabisa.
Matajiri hao ambao unao bado.
Bado kabisa. Mimi maskini bwana bado.
Eh bwana. Labda
Usione kuvaa saa milioni 4 milioni 3 na ulimwengu, mimi bado.
hiyo saa shilingi ngapi ndugu yangu? Sijawahi kuona nayo hiyo.
Milioni 4 nimenunua China. Hii hapa, hii inatembea yenyewe haina beti.
Milioni 4.
Hii mapigo ya moyo yako tu. Kama una kisukari una pressure haitembei.
Milioni ngapi?
Milioni 4 hii hapa. Lakini naona nikikwambia milioni 10 dhahabu tupu.
Doto. Umetoa mwenyewe hela mfukoni au umenunuliwa na tajiri bwana?
Hela zangu mwenyewe bwana.
Maana
Sasa hapa kama nauza magari, niko China bado nauza magari huko. Si unaona wateja wananisubiri hapa. Hawajanunua magari mpaka mimi niamke. Mimi niko China nauza magari.
9/10, tarehe 18 nimeona Haji Manara jana amekuposti baada ya kurudi kutoka nje bwana.
Hayo sasa ndio umeacha kakaangu Bugatti.
Kuna jambo gani wewe sasa hivi na ukaribu wa Haji Manara au ndo tajiri yako mpya?
Ndio tajiri yangu mpya, si mpya tangu miaka hiyo Manara.
Sawa, tarehe 18 hapa nimesikia za chini chini kuna ndoa za Ilisa.
Ni balaa, ni balaa. Tunamuoa Zailisa, tunamuoa kabisa. Dunia itasimama. Nimemwambia kaka, watu wanapiga sana kelele. Hebu onyesha maajabu, dunia isimame. Wewe una hela sasa hivi kakaangu. Hela ndio inakufanya hivi kila saa utalii, umeenda wapi? Hebu hii hela ifanyie inavyotaka. Wajue thamani ya hela ni nini, ndio ile pale. Tunamuoa Zailisa. Sisi tunatumia nguvu za hela, hatuna maneno maneno. Pesa ndio inaongea kwa Bugatti.
Watu
Kwa hiyo yote anaochukia anaofanya naye akija tutamuoa, tutamfanya nini? Pesa inatumika.
wanasema kwamba Haji Manara anamtumia Zailisa kama kutrend hivi kwa sababu ndio maana anamposti sana.
Kaka kampenda mtu wake, usingizi wake, mapumziko yake. Amtumia trend vipi? Haji bilionea star. Sasa amtumie vipi? Dada yeye pale ndo kafika. Yeye si ndo tunamsafisha dada. Aheshimike. Alikuwa huko alikotoka aheshimiki. Pale sasa dada ndo anaheshimika. Sawa? Dada huko alikokuwepo alikuwa heshimiki. Pale sasa kwa kaka Manara Bugatti ndo dada kaheshimika na thamani yake imeonekana. Sijui mnanielewa? Dada alipokuwepo sasa hivi ndo kaheshimika na thamani yake imeonekana.
Kwamba kwa Dulla Makabila Zailisa alikuwa heshimiki kule.
Bwana usinifikie huko. Mimi nishakwambia dada alikofika sasa ndo kaheshimika. Nimemaliza.
Unajua ukiangalia vizuri Doto, Dulla Makabila unajua ndo kamfanya Zailisa kujulikana mpaka mambo ya huku Manara.
Mimi huko siko. Ninachongea tu alichoheshimika dada sasa hivi pale alipokuwepo kwa Bugatti mfalme Haji Manara kakaangu, msemaji mkuu wa nchi.
Au Doto unatetea kwa sababu unapewa maokoto na Manara.
Mimi wala kakaangu anipi maokoto. Wote si wazalamu wa mama Kizimkazi. Pale alipokuwepo Zailisa ndo kaheshimika na thamani yake imeonekana.
Kuna maneno watu wanasema penzi la Zailisa na Manara linaweza lisifike mbali hata kama kuna ndoa.
Jamani, wewe mwenyewe unasema hapo alifika hata mwaka mpya. Si tumemaliza mwaka mpya. Mnataka nini tena? Wengi walisema alifiki Krismasi, alifiki Pasaka, alifiki mwaka mpya. Tunamaliza mtondogo, tumempindua mwaka. Na tunaoa kabisa. Sasa mnataka alifikie wapi? Labda mbinguni. Maana mbinguni kila mtu anaenda peke yake.
Kwanza bata la waliokula mboga za wanyama umeliona ile mzee?
Ndio mseme nyie sasa, mtasemaje alifiki penzi letu mpaka mwaka kesho?
Sisi ndo wanadolishwa mtoto ili watu wazidi kutrend mjini.
Acheni bwana, acheni bwana.
Mara mwisho kuonana wewe na Manara ilikuwa lini?
Jamani, mimi kila siku kaka naongea naye kwenye simu, nionane naye wapi? Simu si ziko live hizi kila siku nawasiliana naye. Kila siku utajiri yangu nawasiliana naye Manara. Hii ni Vodi China nimewasiliana naye kwenye ndege.
Ndio.
Hey.
Nasikia alikuwa ni kwenye caption pale niliona alikwambia njoo chukue maokoto wako kama shilingi ngapi?
Kumbe unajua hela nyingi sana.
Kama shilingi ngapi hivi?
Sasa unajua kaka sasa hivi ana hela. Wewe unavyoona mimi nitachukua. Mimi nikienda nachukua bahasha kubwa, dola 15,000.
Kibongo bongo dola 15,000 kama shilingi ngapi Doto?
Kama milioni 30 na kitu hivi. Sasa ndogo hiyo.
Kumbe elimu ipo Doto.
Si mshahara mtu uwanja wa ndege ya poti.
Hilo okoto moja.
Mshahara mtu.
Sawa, kama kuna ndoa tarehe 18, wewe umekabidhiwa kamati gani na Haji Manara?
Kamati yangu ya usemaji tu ni wanyoosho wa Mbeya. Kama Haji mlikokuwa mnakisema hichi hapa kimetimia.
Kwamba
Wa Mbeya kazi mnao, tafuteni. Yaani kwanza siku hiyo wa Mbeya waje na box la Panado. Sawa? Kitu wanachokifanya Haji waje na box la Panado, maana wataumia sana vichwa. Ndio wajue Bugatti ndio kila kitu, ndio msemaji mkuu wa nchi. Na mimi naomba siku hiyo mama Kizimkazi, yaani atupe hata masaa mawili tu aje kwa kaka kwenye harusi.
kwenye harusi ya Haji Manara.
Mama aje, mheshimiwa wetu Rais Kizimkazi, ndio atajua aje nani. Yaani naomba kweli mama anisikie aje tu. Hata lisali moja tu, hata nusu saa Kizimkazi aje basi. Ndio watu watajuta.
Unasema?
Ndio wajue Bugatti nani msemaji mkuu wa nchi.
Ile ombi lako Doto kama Doto.
Wa kwanza mama, wa pili jeshi la polisi, wa tatu aje.
Hivi unaweza kuambia neno gani wale ambao wanamsema vibaya sana Zailisa? Oh, angalia vijana wenzako umefuata pesa, huyo mzee
Oya nikwambie kitu. Hawana akili. Maisha ndo yalivyo. Hata wanaomsema Zailisa leo akichukuliwa na matajiri wengine, nao watazidi kusemwa na watu wengine.
anaitwa nani?
Sio unaelewa? Ah, acha umbea basi. Wewe bwana, hao nayo ndio huko huko ulikotumwa. Sasa ngoja kuonyesheni Manara kesho kutwa.
Hamna baba.
Ndio mtajua Manara nani na bendera itashuka nusu mlingoti. Viongozi wote watakuja pale. Na waomba viongozi wote wawepo pale siku hiyo. Mimi hapa naongea mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo. Kwa shughuli ya kakaangu viongozi mbalimbali naomba siku hiyo wawepo.
Sawa, tukiachana na issue ya Zailisa na Haji Manara, tunakumbuka kabla hujaondoka China Blaza ulifoka sana Lavalava na Billnass kwa kitu ambacho amekufanyia kuchukua kauli yako. Nilikuwa nataka kujua kwanza, wewe ulikuwa hauna taarifa, just kauli ulisikia kwenye mziki, au ulikuwa una taarifa lakini hamkukubaliana kabisa makubaliano kwamba itumike au na vitu kama hivyo?
Taarifa nilikuwa nayo, sinaona mitandaoni. Bila kuletewa na mtu. Taarifa sinaona mitandaoni, watu wananitagi nione. Kwa hiyo vitu vyote ninavyo.
Kwa hiyo wale walitumia kabla wewe kukwambia ukweli.
Swali niona kaka yao wakataka kunipanda kichwani. Ndio pale mimi sasa nivuashia moto. Ndio akaona kumbe brother sasa hivi Sedoto yule kashabadilika, kashajisajili kote huko wapi, kwa hiyo tatizo.
Kwa hiyo ulichokuwa unawadai hasa ni nini baada ya kuwaambia kwamba bwana mmetumia kitu sio cha kwenu na bila ruhusa?
Wanilipe hela.
Wamekulipa?
Wamenilipa, kwani wasinilipe? Oya, kukosa nani Nandy, yule Beli Nice angejuta.
Nandy ndo amekulipa.
Namshukuru dada, na mimi nikanamwonea huruma mjukuu wangu, na mtoto alimzoea sana Beli Nice. Alikuwa halali bila Beli Nice, mtoto hali paka Beli Nice. Sasa ningilaumiwa na jamii.
Hapo unajua Doto watu wanasema hilo jina unalikosea kulitaja je?
Jina lake ni Limo, yule ni Mchaga. Ili Beli Nice alipewa tu mtaani. Sawa. Alipewa pale Mafele maskani, sawa. Jina lake ni Limo, Limo Sebastian. Mimi ndo nimemlea yule. Yule kazaliwa hapa Kinondoni Brazili.
Jina lake kamili kamili kabisa.
Limo.
Hilo la nani?
Beli Nice alipewa tu maskani pale.
Sasa hilo la Beli Nice wanasema watu unalikosea, litaji Beli Nice, Bill Nas.
Linaitwaje? Mimi ndo nalijua, nyie ndo hamjui Beli Nice.
Kwa hiyo si kumbe tunakosea.
Nyie ndo mnakosea. Yule mdogo wangu kabisa.
Na mshukuru Nandy.
Amshukuru dada.
Kwa hiyo bila Nandy wewe ungefanya maamuzi gani Doto?
Maamuzi ya haraka nilikuwa nampeleka sento kwanza akalala hata wiki mwezi. Akamnyosha mtoto kila siku asubuhi sento uje.
Unajua maneno yako huenda wewe unachukulia kawaida, lakini maneno ambayo yanakuwa sana. Moja ya clip ambayo nimeona wanajeshi wanaitumia kauli yako hapa ipo wakiwa katika mazoezi yao.
Sawa sawa.
Hicho kitu kinakupa wewe kitu gani moyoni mwako?
Kinazidi kunipa umaarufu na nitaheshimika na nitalindwa na jeshi la polisi.
Baada ya kuona ile clip ulijisikiaje?
Oya, mimi sipotei hivi hivi kaka, potea mnyama. Mimi hapa ninapokuwepo serikali najua ninajilipia rais.
Sasa sawa, wale wazee wa kazi wametumia neno lako.
Sasa wale si ndio wenye neno lao?
Wale
Usinigombanishe, wale ndio wenye neno lao nilowaruhusu.
nikajua kwamba na wale pia
Wewe una hapo, lakini wale masaa 24 ipo. Wale ndio wenye neno lao. Usinitoe kwenye reli bwana. Wale ndio nimewaruhusu kabisa, nimefurahi. Roho iko safi. Na ndio mmeamini kama Doto kweli mji wake wa mama Kizimkazi. Jeshi la polisi mbona mmezidi zidi maneno, wao wako kwenye gwaride wakakupeni. Hapa ipo. Hapa ipo Doto Magari, hapa ipo.
Kwa hiyo wale kutumia wadai
Wale liko live ndio wenye neno lao, narudia tena.
wala hutaki neno lolote.
Wale ndio wenye neno lao.
Una maneno mengi, msanii akitokea akatumia neno lako nyingine labda ukihitajika utaitwa.
Namfunga. Namfunga.
Lakini wazee wa kazi
Na waacha. Wale si ndio wenye jiji? Ah, wewe bwana, wewe wajui ndio wenye jiji lao wazalendo wale. Unawapingaje? Mwake wale ipo masaa 24, si yenyewe ipo ya uongo. Mpaka ukaeke kitoi. Wale ipo kweli.
hivi na wewe ipo unayo kweli au ni kitoi mzee wangu?
We. Ngoja itoke tatizo uone. Ngoja itoke tatizo uone. Ndio utajua ipo kweli au haipo.
Kweli?
Mimi wa ukweli, sio wale wanaoiga eti wanaweka vitoi. Mimi wa ukweli kweli. Si ndio maana mji wangu nina mdomo.
Sawa, 9 10 umesikia umesema unamshukuru sana Nandy, Billnass amshukuru Nandy.
Jichanganye uone. Amshukuru dada.
Nandy juzi kati kwenye show alidondoka bwana kwenye stage. Uliona kwanza ile clip ile akiwa na perform?
Anachoka, anachoka dada. Vitu vingi anachoka dada. Sawa. Bado yupo kwenye uzazi, anamisi mwanaye akiwa si hivyo.
Watu wakasema bwana anajiforce bado amlee kwanza mtoto azidi kupata lishe nzuri kama mama bado awe strong, lakini kama anaonekana tamaa, unajua mchaga pesa, kwamba anashindwa kuvumilia show.
Usiseme hivyo. Ngoja yule binadamu. Unaona hata mimi mnavyonioja hapa mko karibuni 30. Naweza nikaanguka ghafla, kwa hiyo nachoka. Wala usiseme afya wala nini. Nyie mmekuja tangu saa 8 hapa. Mko kama 40, nitaachaje kuchoka?
Kweli.
Kwa hiyo dada anachoka. Watu tu wanaongea kwa choyo chuki. Dada anachoka.
Ndio.
Mimi mwenyewe hapa nishachoka, bado 10 sijamaliza. Nyie sio 30. Nachoka.
Hivi na simu za maokoto mwanangu siku hizi unapokea sana.
Hiyo ndio usiseme.
Upokei chini ya shilingi ngapi Dotto kukufanyia tangazo?
Mimi siwezi kusema chochote. Mteja akija nitaongea naye. Mimi si kama wale wanatangaza bei za wateja. Mimi mteja nifuate secret, usinipigie simu. Kwa sababu wengi wakipiga simu wanarekodi. Kwa hiyo mimi mteja njoo ofisini tukae mezani tuongee. Tangazo lako likoje, la aina gani? Sio umenielewa eh? Kwa hiyo mimi siwezi mteja nikaongea naye kwenye simu, wengi wanakurekodi wanakuchafua. Yaani sasa hivi simu ya mtu yote ukipigiwa tayari ishawekewa rekodi. Watu ni wabaya.
Watu?
Wabaya wako kikazi zaidi kwa kuharibu maisha ya watu.
Sasa hapo hapo kwenye watu ni wabaya hapo kikazi za watu, au sio?
Kuharibu maisha ya watu.
Watu wanasema Nandy alipigwa kitu pale cha uchawi ndio maana stejini akaanguka.
Hiyo unasema wewe. Hiyo unasema wewe.
Sasa unaniambia hapa watu hapo kwa ajili ya kuharibu kazi za watu.
Watu wako wabaya kama hivyo, mtu kaanguka kwa neema za Mwenyezi Mungu kachoka, wanasema mengine. Kwa hiyo ndio nakwambia watu wako kwa kuharibu maisha ya watu. Hata mimi naongelewa sana vibaya kwa sababu tu nimezaliwa hapa. Maisha yote nishapitia. Nishapiga debe, nishafanya unyangindo wote. Kwa hiyo mtu akiniongelea vibaya anazidi kunipa umaarufu sababu watu wananijua, Dotto yule si Dotto huyu, mwacheni tu. Kwa hiyo yote anaongea vibaya akikutana na mtu anaonijua ambaye wewe Dotto muache tu. Dotto alikotokea sasa hivi wewe muache afanye anachokitaka yeye. Wewe umjui Dotto Magari, si ndo tunamjua. Kuna wengine wa shamba wakikaa huko namjua, si unajua washamba wengi. Wengi sana watu bado washamba.
Moja ya show nikukumbushe kidogo Dotto kwa kumalizia. Moja ya show ambayo ilienda viral sana, wewe na Harmonize mlivyoenda kwa Vunja Bei kule.
Harmonize. Sasa naikumbuka show yangu.
Unaikumbuka ile show? Lakini juzi kati hapa mwanangu kuna tukio ambalo limetokea bwana, Harmonize kamuibia mpenzi wake DJ7.
Hawezi bwana, mambo hayo mimi usiniulize bwana.
Ngoja kwanza, kwa nini umesema hauwezi?
Kuna mtu anamuibia hawezi bwana, mdogo wangu namjua Harmonize bwana, hawezi kufanya vitu kama hivyo bwana.
Kwamba kumuibia mpenzi wa DJ wake hawezi?
Hawezi bwana, tembo na watu wengi.
Juzi sasa nikupe taarifa, sijui uko chini sijui sharudi, Poshi Queen kaposti video, sauti ya Harmonize mule ikasikika. Yaani kwa mfano, wewe hapa una mpenzi.
Ngoja nikwambie mitandao ujue hizi simu zinafanya vitu vingi. Mimi naweza hata nisiwepo China mtu akatengeneza simu sauti yangu. Unaamini uamini?
Mimi nikuulize swali moja Dotto. Wewe kwa mfano una mpenzi wako, haupo naye, alafu unashangaa yule mpenzi wako kaposti video yuko mbugani, alafu mule kwenye video unasikia sauti ya rafiki yako wa karibu. Wewe utachukulia picha gani?
Mdogo wangu, watu wanapenda kuedit vitu, hebu ache hivyo vitu. Tembo ana watu wengi sana, ana wazungu, Wajerumani, wa Afrika, Wazalamu. Sawa. Kwa hiyo tembo kwani hangaika na vitu hivyo? Watu wanataka kuchafuana. Ndio maana nakwambia rudia tena, mimi watu wananisearch wewe. Yaani nikiakanyaga tu tayari dunia imetambua. Na ndio maana nakwambia mimi mtu yote atakanyaga kwenye gari niko full. Yaani turubai kwao, turubai kwangu, mida hiyo hiyo. Iwe kwenye foleni, iwe barabarani. Yaani mtu kajitusu tu Dotto Magari sio afanyeje? Yaani hapo hapo namalizana naye.
Chakua kabisa ndugu yangu. Na hisi siku hii mji utatetemeka sana. Nimesikia kuna pambano kati yako wewe na Baba Levo. Hii ikoje?
Nimelichomolea, siwezi kugombana na mjinga mjinga kama yule. Apate utajiri kupitia mimi. Pambano langu mimi si watu watajaa dunia nzima.
Kwanza nilikuwa najiuliza zikipigwa kweli pale unaweza kumkalisha Baba Levo?
Wewe namuumiza. Yule si mafuta tu sambusa zile.
Mimi sina nguvu ndugu yangu.
We namuumiza.
Sina tumbo ndugu yangu.
Si nishafuata kwa Diki Sound eti chukua milioni 15 nikasema sifanyi ujinga huo.
Kwamba
We eti nipambane naye pambano bondia.
mpigane boxer.
Tupigane boxer. Nikamwambia weka milioni 100 hapa. Na namuumiza raundi hii achukui, namuumiza. Yule mapua namuumiza.
Wewe kwa kumwangalia unahisi uzoefu gani ambao hakuchanganyi dakika
Oya mimi namuumiza, napiga cutting, napiga chini, napiga jebu wewe. Vipi bwana?
Dotto si
Waweke milioni 100 waone. Eti si Diki aliniita tuandikishiane. Nikatoa nje waandishi wa habari, chuma promoter alikuja, nikamwambia nyie msajilike kupitia Dotto Magari. Mimi sasa nishakuwa brand mtoto wa mama Kizimkazi. Wekeni milioni 100 ubaoni. Wekeni milioni 100.
lakini sio kama ulikataa pambano kwa ajili ya kuogopa kupigwa.
Ni hela ndogo. Kwa sababu mimi tayari influencer mkubwa. Watu wengi na pambano langu mimi nitapa watu wengi utajiri. Kwa hiyo waweke milioni 100, nichukue 100 yangu sawa. Alafu waone mapua wao. Raundi ya pili achukui, namuumiza. We, ugomvi vita na timing nitampiga kidevu we, cutting kidevu we.
Sawa poa, najua utamuumiza.
Tamng'ata hata kolomelo.
Msanii wako pendwa Rayvanny bwana, katika listi 2023 listi zimetoka za wasanii waliofanya vizuri.
Hayo ndio uloyaacha.
Jina la Rayvanny alipo. Wewe ili swala unakubaliana nalo Doto?
Watu tuchoyo. Watu tuchoyo.
Rayvanny hajafanya hit mwaka mzima 2023.
Waongo tu, watu choyo. Sawa, watu wengi ujue bado wana majungu. Yaani mapromota wengi katika makampuni tasnia zetu wanaoweka ya matamasha bado wapo watu wenye roho mbaya. Sawa. Kwa hiyo vitu vingi hata ukiona Dotto Magari hajawekwa, hajatambulishwa, yani wewe aache kama yalivyo. Ipo siku Mungu mwenyewe wakati wake ukifika ndo kama hivi. Watu wenyewe watakuja. Kama walivyokataa mwanzo watatufuata tena mwanzo.
Neno gani unalo la kumwambia tajiri yako, kipenzi chako, msanii wako Rayvanny Viva?
Mdogo wangu pambana nyota yako. Hata asipokuweka wapi wewe tayari ushatoka. Sawa.
Unasema?
Pambana mdogo wangu, hata asipokuweka wapi wewe tayari unajitambua ushatoka. Mziki wako tu unajieleza. Hakuna chochote, achana nao. Haya, unasikia kazi mashabiki. Yeye ndio mwenye BT Tanzania nzima. Haya, leo kwa nini wasimweke kule?
BT hiyo Doto unajua ni nini?
Si balaa kabisa, nikuulize wewe, si hata msanii wenu mkubwa hajapata hiyo.
Ah, kumbe unaijua ijua.
Sasa hiyo BT hata msanii wenu mkubwa mnaosema bilionea hajapata. Sasa kwa nini Rayvanny wasimweke kwenye nini? Watu wanafiki vikorosho. Ndio maana nakwambia mataasisi watu wanaoweka sio mapromota, sio wanaweka marefa, sio majaji, waongo, wambea, wanafiki.
Hapa wateja wakija wakiwa wanaongea English wanataka magari unawakimbia Doto.
Vibaya mno.
Uone sasa unakosa pesa brother.
Nani anakosaje pesa mimi? Kwa nini unilete Kiingereza chako cha Simba? Ongea Kizalamu mama Kizimkazi.
Sasa maokoto si hapo ndugu yangu, kwa Simba umtafute.
Unamwona yule kanisubiri mpaka kanipata. Yule pale alikuwa hajui Kiingereza lakini mwenyewe sasa kanyooka. Sasa hivi anaongea Kiswahili.
Na gari amechukua
Na gari kachukua yule kapumzika. Sasa kwa nini?
milioni 15 kwa kizungu inaitwaje?
Ah, wewe sema wewe, mimi sijui kusoma. Mimi najua la mama Kizimkazi milioni 15 tu.
Sasa kama yule price ulimtajia, yani bei ulimtajia.
Si yupo mkalimani wangu Ruge huyu.
Ruge.
Mimi nishakuwa mtu mkubwa nina watu.
Eh bwana.
Kwa hiyo mimi hamna kinachonishinda, ndio maana mpaka napanda ndege. Hata walokuja kwenye ndege walikuja Kiingereza, lakini wakashangaa kanikuta tayari niko kwenye kiti ndani. Mwisho wa siku amenikuta niko kwenye siti. Na mimi napewa chakula na hudumiwa, ndege inaruka kwenye pipa.
Kwenye pipa la Mama Samia. Eh bwana.
Ya Tanzania ndege yetu tunaisupport ili uchumi wa nchi upande. Hatuwezi kumwangusha mama. Mimi siendi Ulaya na ndege yote zidi ndege ya mama.
Sawa, tarehe 18 tutakutana kwenye mambo yetu.
Hayo si ya kusema, mimi ndo utanikuta siti ya mbele pale na suti zangu, niko na kakaangu Haji Manara, msemaji mkuu wa nchi, Bugatti namba 1, anaoifanya nchi ichangamke isipoe, yule pale. Msemaji mkuu wa kwanza, wa pili mimi Dotto Magari.
Ukihitajika na hapa.
Utaitwa na hapa.